Karibu tena mtazamaji. Zaidi ya Wakenya milioni 25 wamesajiliwa kupitia bima ya afya ya taifa kufikia sasa. Akipeana taarifa hizo, naibu rais Profesa Kithure Kindiki amesema nia ya serikali ni kuhakikisha kila Mkenya anapokea matibabu bila matatizo. Akizungumza baada ya kufanya mkutano na wabunge na maseneta mbalimbali ukanda wa Pwani, Kindiki aliongezea kusema kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja serikali itaimarisha utoaji huduma hospitalini, kuhakikisha dawa za kutosha na kuajiri wafanyakazi wa afya zaidi. Kwa sasa kaunti ya Mombasa inaongoza Kenya nzima kwa asilimia 71 ya watu waliosajiliwa kwenye bima ya kitaifa ya afya.
Kwa hivyo tumeandika barua kwa Ministry of Education, hawajatujibu up to now.
Vizuri kule hadhi
Program support for cashew nuts.
Exactly. With the kind of revenues that Kenya is going to be expecting.
Then we are having a problem.
One is the KMTC.
And it's not long.
No.
Like three weeks to.
Taifa Care is working and the coastal counties are doing well. Of course, Mombasa is leading in the whole country with 71% of the population now with a medical insurance. And today we are celebrating. Today we are celebrating because today around 12 noon, we hit the 25 million Kenyans registration mark, Kenyans who have registered for medical insurance. We are hoping in the next 1 year we can reach 40, 45 million. It is possible. First of all, we want to onboard and make sure as many Kenyans as possible have a public medical insurance available for them. And then the next step now is to perfect that insurance. We improve equipping hospitals, making drugs available, the health personnel issues, the reimbursement system, and making sure that facilities are reimbursed for the actual expenditure. This fine-tuning is going to be the work for the next 5 or so years. It's not going to be perfect on day one.
Na mtazamaji, tupumzike tena kisha tutarejea na taarifa za spoti. Namwona Hassan Juma amejaajaa studioni na mengi zaidi, na kusihi usiondoke.